Ajili ya Bwana.
Amen.
Na mwanga, maana ukisema uweze kusema kwa sababu mwanga ukipiga unaumia. Leo imekuwaje? Mwanga hauumizi tena. Nisikie kina mama vigelegele kwa ajili ya Bwana. Nisikie vigelegele kwa ajili ya Bwana. Nisikie vigelegele kwa ajili ya Bwana. Wakati huyu anapona anafunguliwa, na wewe pokea kwa jina la Yesu Kristo. Wakati anainuliwa pokea na wewe. Mimi nataka, nilikwambia nataka hii kesi aniachie, niache aache kabisa kuvaa miwani. Wangapi wanasema hii aache kabisa kuvaa miwani? Sasa ona imani ya mtoto. Ona imani ya mtoto akiwa ni mdogo. Mama unasemaje? Tena ukuje wewe siku hii. Umeona imani ya mtoto? Mtoto ameamua kwenda kuchukua miwani lakini kaiweka kwenye begi kaenda kusoma bila nione nitaumia. Unakumbuka yule wa Kenya nilimwambia nenda kanywe, ana vidonda vya tumbo, nikamwambia nenda kale kile ambacho hauli. Alienda akala, afa akakaa na ngojea. Je, nitaumwa? Tumbo litauma, akakuta tumbo likuuma. Mimi nasema umeshapona mwanangu. Piga makofi mengi na vigelegele. Mama yake unasemaje kwa ajili ya Mungu unasemaje? Na imani ya mtoto huyu unasemaje?
Mimi namshukuru Mungu, pia namshukuru Kalu, ana imani sana.
Ana imani sana ya Mungu. Weka vigelegele kwa ajili ya Bwana. Sema amina. Ndio maana nasema ukombozi wa familia. Mama, mtoto wako akikombolewa utakuwa na furaha kiasi gani?
Sina cha kusema mbele ya Mungu ila ni kumshukuru.
Ni kumshukuru. Na moyo wako utakuwa na furaha kiasi gani?
Yaani zaidi, yaani sijui niseme nini.
Si unasikia? Piga makofi mengi na vigelegele. Yaani mtoto akikombolewa, mama anakuambia atafurahi zaidi. Woo! Tunamaliza leo kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi na vigelegele. Geuka huko niende.